NCCR Mageuzi, kesho kitaendelea mahali pengine. Ni jambo la kuzuia, ni jambo la kukemea. Kwa hiyo tuwaombe wasituachie wenyewe hili jambo, kwa sababu ni mbegu mbaya ambayo inapandwa kwenye jamii yetu na itatutafuna siku za baadaye. Kwa hiyo ndugu zangu, ni sababu hasa kubwa ya kuwaomba mje tuzungumze ndio hiyo. Kwa hiyo tunavyoongea hapa sasa hivi, wako watu mbali pamoja na amri ya mahakama ya tarehe 8, Mahakama Kuu ya Tanzania, wako watu wako Dodoma sasa hivi wanaandaa mikutano halmashauri kuu na mkutano mkuu kwa jina la NCCR Mageuzi. Na hivyo vikao vinaandaliwa, anayetuhumiwa na sababu ya mkutano mkuu ni kuja kushughulika na mashtaka ambayo au tuhuma dhidi ya mwenyekiti wa taifa ndugu James Francis MBATIA, na labda kumuondoa na kuweka mwenyekiti mwingine ambaye hiyo ofisi ya msajili imemwandaa. Sasa wanafanya hivyo, mwenyekiti mwenyewe hajaalikwa kwenye huo mkutano. Sasa uone ukiukaji wa kiwango cha ukiukaji wa haki za binadamu za msingi, kwa sababu wanasema ile haki ya msingi kabisa ni haki ya kusikilizwa. Sasa huyu wako watu wanataka kwenda kumhukumu bila kumsikiliza. Mimi nilishasema hapa kwamba ndugu Sisti Nyahoza aliandika hukumu ya kurasa 8. Katika hiyo barua yake ya kurasa 8 ambayo sisi tunaita kipeperushi, mimi nimeambiwa kwamba si mwanachama, nimehukumiwa kwamba si mwanachama wa NCCR Mageuzi bila kusikilizwa. Kwa hiyo tumefika hapo. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu waandishi wa habari kwamba tuna tatizo kubwa la namna ambavyo serikali yetu inaendesha mambo, inasimamia mambo, inafanya maamuzi. Jambo hili nimesema limeanza tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu. Kwa hiyo mwezi wa 6 ukaisha, wa 7 ukaisha, wa 8 ukaisha, leo wa 9 tarehe 25. Maana yake miezi 4 na siku hakuna kauli ya serikali juu ya jambo hili. Hakuna kauli ya serikali juu ya jambo hili. NCCR Mageuzi si chama kidogo. NCCR Mageuzi ni chama ambacho kimeshiriki uchaguzi wa 2020 kikaweka wagombea 85. Yaani pamoja na kurupushaji zote zilizokuwepo tulikuwa na wagombea 85 waliobaki. NCCR Mageuzi ni katika vyama ambavyo nafikiri havifiki 6 vyenye madiwani katika nchi hii. Mnafahamu kwamba NCCR Mageuzi iliwahi kuwa chama kikuu cha upinzani katika nchi hii. Sasa katika hali ya namna hiyo inatokea ni chama kikongwe, ni chama chenye washirika mpaka nje ya nchi.
Ni chama ambacho kimekuwa na kimezalisha viongozi ambao wengine wako paka kwenye serikali sasa hivi. Ni chama chenye wanachama ambao ni wanachama, ni watu ambao tunasema ni senior citizens katika nchi hii, kama kina Mabere Nyaucho Marando. Sasa leo kina Makongoro Manyerere wamewahi kuwa wabunge wa chama hiki. Kina Stephen Wasira wamekuwa wabunge wa chama hiki. Leo kinatokea hali ambayo imesababishwa na watendaji wa ndani ya serikali. Hakuna kauli, hakuna uamuzi unaotokea. Tueleweje? Kwa nini tusielewe jambo hili la serikali? Kwa nini tusiamini kwamba jambo hili ni utamaduni ule ule wa kuvuruga vyama ambavyo vinaonekana kwamba vinataka kutoa upinzani kwa chama kinachotawala? Kwa nini tusiamini hivi? Kwa nini tusiamini haya ni mapinduzi ambayo yanaratibiwa na wapinzani wetu? Kwa nini tusiamini hivyo? Kwa hiyo mwisho kabisa, ninaamini kwamba rais ana masikio na macho makubwa sana. Ana uwezo wa kufahamu kwa kutumia vyombo vyake ni nini hasa kinachoendelea. Ushauri wangu wa bure ni kwamba jambo hili si jambo rais akishakuwa rais, ni imani yangu kwamba sisi wengine wote tunapaswa kumsaidia nchi hii iende vizuri kwa kipindi chake, na ili aitawale nchi hii vizuri, ushauri wangu ni kwamba mambo haya ya kuingilia na kuvuruga vyama vingine haitamsaidia. Haitamsaidia. Kwa sababu sisi ni watu, ukitusukuma sana mpaka kwenye, yani huwezi kutulazimisha, yani huwezi kumlazimisha. Sisi kule kwetu tunasema huwezi kumlazimisha kihongo. Kihongo ni kwetu sisi ni kihongo ni ile sio punda, ngamia. Huwezi kumlazimisha ngamia kunywa maji. Unaweza kumsukuma mpaka akafika kwenye kisima, lakini huwezi kumlazimisha akanywa maji. Sasa sisi wote ni viumbe, wanasema ni political animals. Ni tumezaliwa kuwa wanasiasa. Mungu ametupa utashi tofauti na viumbe wengine wote. Sasa tusisukumwe mpaka kwenye kona. Kwa uchache wetu au kwa wingi wetu, ninamshauri sana rais asiendelee kupuuzia na kunyamazia hili jambo. Kwa kutumia ofisi yake, wasaidizi wake, tafadhali sana asaidie jambo hili liishe kwa haki. Jambo hili liishe kwa ajili ya ustawi wa nchi hii. Nawashukuruni sana. Kama kuna maswali, kuna mawazo, karibuni.
Mheshimiwa Anthony Komu, mimi nalo moja. Juzi kati nilipata bahati ya kumhoji Selasini na akasema huu mkutano, of course alitoa ratiba huu mkutano, lakini akasema huu mkutano unaenda kumjadili Mheshimiwa MBATIA na kutoa maamuzi aidha aendelee kuwa mwenyekiti ama la. Kwa hivyo akawa na hoji kwa nini ninyi aliwaita timu MBATIA msisubiri kwanza maamuzi ya mkutano mkuu, alafu ndo basi kama kuna lolote mkanena. Lakini pia akatoa tuhuma kwa MBATIA kwamba moja kati ya tuhuma zake ni mali za chama kutapanywa na kadhalika. Nini majibu yenu?
Kwanza